Shalom, shalom, shalom mwana wa Mungu. Hongera kwa nafasi nyingine tena ambayo Mungu amekupatia kuamshwa salama kwa sababu ya neema yake na upendo wake kwetu. Anatupenda Mungu, anatujali, anatuwazia mema kila wakati, kama vile neno lake linavyosema kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema. Hatuna budi kumshukuru kwa sababu ya upendeleo wake na ukuu wake kwetu. Ametulinda, ametutetea na kutupigania. Tumeweza tena kuiona alfajiri ya leo. Na ikiwa ni alfajiri nyingine ambayo Mungu ametupatia leo, tutakwenda kuomba kuhusu majira ya kuinuliwa kwetu. Tutaomba kwa habari ya majira ya kuinuliwa kwetu. Ni lazima tuombe kwamba majira ya kuinuliwa kwetu yatimie sawasawa na mapenzi ya Mungu. La sivyo, adui ana yake atakayoyatimiza sawasawa na mapenzi yake. Katika Zaburi ile ya 30 na mstari ule wa kwanza, neno linasema, E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Siku zote Mungu hapendi kuwafurahisha adui zetu, kwa sababu adui zetu wanapokuwa wamefurahishwa, heshima ya Mungu inakuwa inatoweka. Lakini tunapokuwa tunafurahishwa na Mungu, heshima inarudia kwa Mungu. Anasema, nimekuza ahadi kuliko jina langu. Hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Mungu alitupatia sisi watoto wake. Na leo tutaenda kuomba kwa habari ya majira ya kuinuliwa kwetu yaweze kutimia sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na sote natupasa tuwe na muda wa kuomba, la sivyo yale aliyokusudia Mungu kwetu hayawezi kutimia sasa na mapenzi yake. Basi tutaingia katika sala kwa pamoja, na kila mmoja asali kwa imani. Tusali. Baba, alfajiri nyingine umetupatia kwa upendo wako. Tunakushukuru kwa sababu unaitwa Mungu, Mungu uliyejaa mema, uliyejaa wema, Mungu usiyefananishwa na mwanadamu yoyote. Siku zako ni nyingi na miaka yako haihesabiki. Napo ndipo ambako sifa na siri ya uungu wako inazidi kuendelea kuwa. Hukuwahi kuzaliwa, hutazaliwa, hautakuja kuzaliwa. Uliyekuwako ndiye upo, uliyekuwako ndiye utakaye kuwako. Mungu Mwenyezi. Utukufu na heshima vikurudie, mamlaka, falme na enzi vikusujudie. Kila ulimi na kila goti vipigwe na kukiri kwamba Kristo Yesu ni Bwana, sawa sawa na utukufu wa jina la Mungu Baba. Baba, tunapoianza siku ya leo, tunatambua kwamba sisi ni wanadamu, yamkini kuna mahali tumekosa. Tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utusafishe. Damu yako itunenee mema alfajiri ya leo tunapoanza siku, ili tunapoianza siku tuianze na wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tuianze siku tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tuianze siku tukishindiwa na nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Napoianza siku, Tangaza majira ya kuinuliwa kwetu Baba yanatimia. Majira ya kuinuliwa kwetu yanatimia. Hakuna chochote kitakachozuia kutimia kwa majira. Hakuna chochote kitakachozuia kutimizwa kwa majira. Roho za kuzuiliwa hazitakuwa sehemu ya majira yetu. Roho za kufelishwa, roho za kufelishwa, roho za kufelishwa, roho za kufelishwa hazitakuwa sehemu ya kuinuliwa kwa majira yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za kurudishwa nyuma, roho za kurudishwa nyuma, hamtasimamia majira ya kuinuliwa kwetu. Kwa jina la Yesu. Roho za kuchelewesha, roho za utasi, roho za kupukutisha, roho za ukame, roho za ukame hazitasimamia majira ya kuinuliwa kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pando ambalo Mungu hakulipanda halitasimamia majira ya kuinuliwa kwetu. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Majira ya kufanikiwa kwetu, majira ya kufanikiwa kwetu tutayafikia, tutayafikia, tutayafikia kwa jina la Yesu. Majira ya kuinuliwa kwetu tutayafikia, tutayafikia, tutayafikia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya uheri wa baraka za kimungu tutaufikia kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Nguvu ya kuinuliwa na kupelekwa mbali itainuliwa juu ya maisha yetu, itakuwa sehemu yetu. Ninaishikamanisha na yale majira ya kujiliwa kwetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za kuzuiliwa katika majira, roho za kuzuiliwa katika majira hazitakuwa sehemu ya majira yetu kwa jina la Yesu. Roho za kuzuiliwa, roho za kuzuiliwa, roho za kushikiliwa, roho za kushikiliwa, roho za kushikiliwa, roho za kushikiliwa, roho za kushikiliwa hazitasimamia maisha yetu, majira yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huu ni wakati wetu wa kuinuliwa. Huu ni wakati wetu wa kuinuliwa. Hayo majira, hayo majira ya kuinuliwa ndiyo sasa. Hiyo nguvu ya kuinuliwa ndiyo sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huu wakati ndiyo mpango wa utimilifu utimie kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Kila utimilifu wa kimungu ndani ya majira tuliyokusudiwa na Mungu yatatimia, yatatimia, yatatimia kwa jina la Yesu, yatatimia. Majira ya kuinuliwa yatatimia kwa jina la Yesu. Mipango ya kuinuliwa itatimia, itatimia, itatimia kwa damu ya Yesu. Malengo yaliyopangwa yatatimia, yatatimia, yatatimia kwa damu ya Yesu, yatatimia kwa damu ya Yesu, yatatimia. Robosheke, robosheke, yatatimia kwa jina la Yesu. Wakati ulioamriwa utatimia, utatimia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtembeleo wa majira ya kuinuliwa, ya kubarikiwa, ya kutetewa, ya kupiganiwa na Mungu, ya kushindiwa na Mungu utatimia, utatimia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza urejesho wa kurejesha kila majira ya kuinuliwa kwetu Ili yasitimie kwa jina la Yesu. Nitangaze adhuhuri ya leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, ninatangaza yale majira ya kuinuliwa kwetu yatatimia, yatatimia, yatatimia kwa jina la Yesu. Baba, ikiwa ni majira ya kuponywa, hakuna anayeweza kuyazuia hayo majira. Ikiwa ni majira ya kutimiza ndoto, hakuna anayezuia hiyo nguvu ya majira. Ikiwa ni majira ya kusudi lako kwetu, hakuna atakayelizuia hayo majira ya kusudi letu kwako kuweza kutimia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutufelisha, hakuna wa kuturudisha nyuma, hakuna wa kutufelisha, hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kuturudisha nyuma, katika jina la Yesu. Roho za kuturudisha nyuma, toka, achia, toka, achia. Roho za kutufelisha katika kazi, toka, achia. Roho za kutufelisha katika ajenda za baraka, toka, achia, toka, achia, toeka, achia, achia siku yetu, achia baraka zetu, achia siku zetu, achia baraka zetu kwa jina la Yesu. Hautazuia baraka ya mtoto wa Mungu, hautazuia, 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 hautazuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautazuia, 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 hautazuia ujuzi wetu, hautazuia maarifa yetu, hautazuia utii wetu, hautazuia, hautazuia kwa jina la Yesu. Hautazuia upendo wetu, hautatuzuia kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautatuzuia, hautatuzuia ulichokianzisha. E Mungu Baba, Mungu wetu, utakitimiza kwa jina la Yesu. Na ulichokianzisha adui hautakitimiza juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Kokote ulikotaka kutimiza, na pafuta na pangua ramani ya mipango, ramani ya mipango, ajenda ya mipango, ajenda ya mipango yote uliyoikusudia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mafanikio ya kiroho uwe sehemu yetu. Mafanikio ya kimwili uwe sehemu yetu kwa jina la Yesu. Majira ya kicheko yatatimia, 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 yatatimia juu ya mtoto wa Mungu, yatatimia, yatatimia. Majira ya kicheko yatimizwe kwako, yatimizwe kwako. Majira ya kicheko yatimizwe kwako. Majira ya furaha yatimizwe kwako. Ninatangaza alfajiri ya leo, majira ya kicheko yatimizwe kwako. Majira ya furaha yatimizwe kwako. Majira ya amani yatimizwe kwako. Majira ya kuinuliwa yatimizwe kwako. Majira ya kufaulu yatimizwe kwako. Majira ya utukufu hata utukufu yatimizwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana majira ya utimilifu yametimizwa kwetu, yametimizwa kwenye nchi yetu, yametimizwa kwenye kanisa, yametimizwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliowacheka watoto wako hawatawacheka tena, waliowasubiri hawatawaona tena, maana unaenda kutuinua katika viwango vya majira ya pekee, ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Majira, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana, uongozwe na Bwana, upiganiwe na Bwana, utetee na Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe nguvu mpya, tawala majira. Ewe mguso mpya, tawala majira. Ewe msemesho mpya, tawala majira, tawala majira, tawala majira, kwa jina la Yesu. E Roho wa Mungu, tawala majira, tawala majira, reboshaka, tawala majira, tawala majira, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Alfajiri ya leo, e Mungu, ninatangaza majira yetu yaliyolibeba kusudi lako letu, majira yayo yatatimia. Haijalishi tunaona ni mwaka upi, haijalishi tunaona ni kuchelewa, haijalishi tunaona ni kuchelewa, haijalishi tunaona hakuna kufikia. Nina imani na wewe, tutayafikia, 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 tutayafikia matarajio ya maono yetu, tutayafikia matarajio ya ndoto zetu, tutayafikia matarajio ya ndoto zetu, tutayafikia matarajio ya maono yetu, tutayafikia matarajio ya baraka zetu kwa jina la Yesu. Hatutazuiliwa, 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 maana sisi ni wana wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu Baba, tupe nguvu ya kulibeba kusudi la maisha yetu siku zote za uhai wetu duniani, ukituongoza na kututunza sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na nguvu zako, sawasawa na utimilifu wako, katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kuinuliwa. Huu ni wakati wa mipango yetu kutimia. Huu ni wakati wa mikakati yetu kutimia. Huu ni wakati wa malengo yetu kutimia. Huu ni wakati wa kufunuliwa siri za baraka ya Mungu kwenye maisha yetu. Huu ni wakati, haya ni majira ya mtembeleo wa Mungu juu yetu kutimiza mapenzi yake. Haya ni majira ya urejesho, vilivyoharibiwa na adui virejeshwe tena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya ni majira ya kuponywa kwetu katika kila nyanja za maisha yetu. Haya ni majira ya kutimizwa kwa ndoto za kiungu juu yetu. Ee Mungu Baba, majira ya kuinuliwa kwetu yametimia, yametimia, yametimia. Na alfajiri ya leo nikiri kwamba siku yetu itaongozwa na kutimizwa kwa majira ya Mungu. Mwezi wetu, miezi yetu, mwaka wetu utaongozwa na kutimizwa kwa majira ya kuinuliwa kwetu. Mungu, uko nyuma ya mambo, uko ndani ya mambo, unaweza yote, unafanya yote, utafanya yote, utatenda yote sawa sawa na utukufu wa jina lako. Tunapokea yote alfajiri ya leo na tunatangaza tunayaweza mambo yote katika Yesu atutie nguvu. Asante Mungu Baba, kwa sababu utaifanya siku ya leo iwe ni siku iliyoongozwa na majira ya kuinuliwa kwetu kupitia jina lako. E siku, ninakubariki. Chochote utakachokifanya siku ya leo, Mungu ukibariki. Chochote tutakachokifikiria, kiwaza, kitamka, kiendesha, Baba, kiongozwe na nguvu ya majira ya utimilifu wa kuinuliwa kwako kwetu katika maisha yetu. Hatuwezi kujiinua, unaweza kutuinua. Hatuwezi kujipeleka, unaweza kutupeleka. Hatuwezi kujiongoza, unaweza kutuongoza. Hivyo Baba, alfajiri ya leo naomba utuongoze, utuinue Sawasawa na wema na fadhili zako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siku yetu umebarikiwa. Mwezi wetu umebarikiwa. Mwaka wetu umebarikiwa. Nimebarikiwa, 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 na majira ya kuinuliwa kwangu yametimia. Asante Baba kwa kuwa imekuwa hivyo kama nilivyoomba. Amini na kukiri. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku ya baraka tele. Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Uone wema wa Mungu katika maisha yako yote. Amen. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Shalom, shalom.